Leo na hamu kubwa kweli kweli kumsikiliza kiongozi wetu. Naomba nisichukue muda mrefu sana, nimkaribishe kiongozi wetu mahiri anayetuelekea vijana nchi nzima na nje ya nchi. Karibu sana tusikilize madini uliotuandalia. Karibu sana.
Asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu viongozi, na mimi naungana na ninyi kumshukuru Mungu sana, mwingi wa rehema.
Cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Dar es Salaam. Kile ndio kilikuwa chuo kikuu cha Chama cha Mapinduzi kutoka mwaka 59 tumeanza, 71 mafunzo yamechanganya mpaka mwaka 92. Tukasema serikali haina miundombinu ya kutosha, tuwape bure watu wa serikali, watoto na vijana wa Kitanzania wakasome kwenye chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Chama kikatoa zawadi kwa serikali. Viko vyuo vingi. Kule Lushoto kuna chuo cha mahakama, kile kilikuwa cha Chama cha Mapinduzi, tukasema na nyinyi chukueni, wasome wana CCM na wasio wana CCM. Kule Mtwara kulikuwa kuna chuo kingine Mahiwa, nacho tukatoa wasome wana CCM na wasio wana CCM. Hapo Kilosa kulikuwa kuna chuo cha chama, nacho tukakitoa wasome wana CCM na wasio wana CCM. Unaweza ukaelewa mchango mkubwa wa chama chetu tulifanya, lakini narudia tena, hata katika kipindi cha Mzee Kikwete maisha ya kiserikali yaliendelea kubaki Dar es Salaam. Sasa hata wapinzani walianza kusema sema, kwa hiyo ikabidi tuandike kwenye ilani ya uchaguzi ya 2015 2020, tukasema humu ndani lazima serikali ihamie Dodoma. Chama cha Mapinduzi kinatamka kwenye ilani hii, lazima serikali ihamie Dodoma, na kikamtuma ndugu Magufuli, wewe tunakuamini, kasimamie hilo. Lakini wakati tunamtuma tulijua, kimya kimya tulijiambia tunakutuma, lakini tunajua Mzee Nyerere alijaribu akashindwa, Mzee Mwinyi alijaribu akashindwa, Mzee Mkapa alijaribu akashindwa, Mzee Kikwete alijaribu akashindwa. Na wewe lichukue kama la njiani, ukiweza sawa, ukishindwa basi wataendelea wengine. Huyu jamaa ametufundisha kitu kikubwa sana. Alisema mimi mwenyewe nitakuwa mtu wa mwanzo kwenda na kuhamia Dodoma. Hata sisi kwenye chama makao makuu ni Dodoma, lakini mara nyingi tuko Dar es Salaam, tuko wapi, tunawekaweka hivi kama misi kwenye kikaango. Lakini kipindi hiki wote tuko Dodoma, na usifikiri ulikuwa uamuzi rahisi kuhamisha watumishi makumi elfu. Watu wana watoto wao, wana wake zao, wana waume zao, unanielewa, na mipango mingine mbalimbali. Wote wanahama Dar es Salaam siku moja, alafu wanajikuta sehemu inaitwa Dodoma. Wengine wako Kikuyu, wengine wako sijui Msalato, wengine wako sijui area B, wengine sijui wako area C. Hii Dodoma haikuwa hivi hii miaka 5 iliyopita, haikuwa hivi. Na aliposema lazima uende, ilikuwa kila mtu lazima aende, na ofisi za serikali zilihamishwa na malori ya jeshi. Leo si mbona tuko vizuri tu hapa, tuko vizuri kabisa, maisha yanaendelea, tulisahau. Lakini pia CCM oye! Unajua ilifika pahala wanaume wa Dar es Salaam walichukuliwa poa sana, na wengine tulikuwa kule. Sasa hivi sisi ni wanaume wa Dodoma, tuna heshima kubwa zaidi. CCM oye! Kwa hiyo uamuzi mkubwa ameufanya Rais Magufuli wa kutuleta hapa Dodoma ni wa kihistoria. Amezungumza kiongozi mwanzoni hapa kwamba huu mkutano tunaofanya ndio mkutano wa kwanza baada ya Tanzania kufuzu kuingia kwenye nchi zenye uchumi wa kati. Huu ndio mkutano wa kwanza.
Magufuli yako mambo ameyafanya kwenye nchi hii ya kihistoria. Moja, Dodoma. Na haya nasema ya kihistoria ni yale yamewashinda wengine. Na ninaposema yamewashinda haimaanishi hawakuweza wao mengine. Hapana, wameweza mengi, lakini haya nitayasema kayaweza peke yake. Yalishindikana tangu mwanzo. Dodoma, kuhamisha serikali na kufanya hapa makao makuu kweli kweli, ni yeye peke yake ameweza, ukiwatoa wenzake wote wamemtangulia. Makofi mengi sana kwa ndugu Magufuli. Lakini si tu tumehamia hapa, hapana, itabaki hivyo hivyo. Inakwenda sambamba na uwekezaji mkubwa kabisa wa miundombinu, barabara zile kubwa na ndogo ndogo za kwenye mitaa. Mji huu umebadilika. Ukitaka kuona vizuri, kama unashuka na ndege ndio utagundua hadi bati za nyumba za Dodoma zina rangi kimaeneo, huku nyekundu, huku kijani, huku si ndio orange, huku si ni wapi. Hayo mambo hata Arusha hakuna, mnayo hapa tu Dodoma, ambapo mnaweza kutambulisha hata nyumba kimaeneo. Lakini mnafahamu uwekezaji mkubwa wa fedha umewekwa hapa kwa ajili ya kujenga barabara kubwa kabisa za kuzunguka eneo lote la jiji la Dodoma. Na hapa niwapongeze sana serikali ya wilaya hapa mjini, ndugu mkuu wa wilaya pamoja na uongozi wa halmashauri ya jiji kwa kazi nzuri ambayo mnafanya ya kuendelea kulipanga jiji la Dodoma liendane na hadhi ambayo inalistahili. Duniani mji mkuu huwa ni mji wa kiserikali na huduma zote za kiserikali, lakini huwa kuna miji mingine mikubwa pia. Kwa hiyo kitu ambacho ndugu Magufuli ametusaidia ni kwamba hajaweka mayai yote kwenye kapu moja. Amekuwa mbunifu wa kuwezesha maeneo tofauti ya Tanzania kukua na kujenga ubobezi kwenye maeneo tofauti tofauti. Arusha utalii, Mwanza utalii, uvuvi, kilimo, madini, Mbeya utalii, madini, kilimo, Dar es Salaam utalii, biashara, bandari, chanzo cha reli. Dodoma utalii, mji mkuu wa nchi yetu ya Tanzania, makao makuu ya nchi, lakini kitovu cha elimu ya juu, Chuo Kikuu cha Dodoma. Lakini hapa patakuwa pia senta ya kimataifa, kwa sababu unajengwa uwanja mkubwa wa ndege wa Msalato, ambako ndege zilizokuwa zinakwenda Historia hiyo imeandikwa. Hilo ni jambo moja. Lakini jambo jingine, Mwalimu Nyerere amefanya mambo mengi sana na waliomfuata. Kitu sema mwaka 2015 ni kwamba tulikuwa hatujawahi kujenga hata mita moja. Mita moja ni kama hivi hivi ya reli yetu wenyewe, na tuna uwezo wa kufanya hivyo, hatujafanya kwa sababu zilikuwepo reli hapa na zipo mpaka leo. Reli ya Uhuru inaitwa Tanzania Zambia Railway, tuliijenga sisi kwa mkopo wa masharti nafuu kutoka Uchina mwaka 69 mpaka mwaka wa 74 ikakamilika. Ni reli inayofanania na standard gauge, lakini ni ndogo, nyembamba kidogo. Hii reli ya kati inayopita hapa Dodoma ilijengwa kwanza na Wajerumani, ikajengwa na Waingereza, na sisi tumekuwa tukiikarabati mara kwa mara. Lakini chama kilimwelekeza ndugu Magufuli, na yeye kwa umahiri mkubwa alipoingia madarakani, ujenzi wa reli ya kiwango cha kimataifa imeanza kujengwa kutoka Dar es Salaam mpaka Makutopora, ambapo kuna awamu mbili ya Dar es Salaam Morogoro, Morogoro Makutopora. Dar es Salaam Morogoro ujenzi ni zaidi ya 80%, Morogoro Makutopora ni zaidi ya 40% na kazi inakimbia kwa kasi kubwa. Inawezekana leo hii ninaposimulia jambo hili lisieleweke vizuri, lakini siku ile treni ya umeme inayokimbia kwa mwendokasi wa kilomita 160 kwa saa itakapoanza kazi, itakapoanza safari yake ya mapema alfajiri, saa 11 alfajiri kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma, itatumia masaa 3 tu kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Tafsiri yake ni kwamba unaweza ukapanda mtonyo wa kwenda kwenye party Dar es Salaam weekend, na Jumatatu ukaondoka Dar es Salaam saa 11, saa 12, saa 1 uko stesheni ya Dodoma, unapanda boda, bajaji, Uber na wenzake, unakwenda chuo, unaitend lecture yako kana kwamba ulikuwa hapa hapa maeneo ya Dodoma. Lakini wako watu ambao wataamua wanakaa makao makuu na familia zao wataziacha Dar es Salaam, kwa sababu itakuwa sasa inawezekana kwenda Dar es Salaam kwa masaa 3 tu. Tutakuwa tunapishana na ndege kwa masaa 2. Ndege inatumia lisaa moja. Treni ya mwendo kasi kiwango cha kimataifa inayojengwa na ndugu John Pombe Joseph Magufuli, chuma cha pua, treni ya umeme hapana chezea, yenyewe itatumia masaa 3. Hicho kitu kitakamilika mapema sana katika muhula wa pili ambao tunakwenda kumwombea ndugu Magufuli. Wa Tanzania wamwamini tena kama walivyomwamini tena kwa kuvunja rekodi katika uchaguzi huu wa rais, wabunge, wawakilishi na madiwani. Na ninyi vijana ndiyo mkiwa askari wake wa mwamvuli na mlio mstari wa mbele kuutetea, kuupigania na kuulinda ushindi wa kishindo wa ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Na mimi nataka niwaume sikio kwenye Chama cha Mapinduzi sasa hivi, humu ni darasani tunaongea wenyewe, na kimsingi kuchukua fomu ishaisha, mnanielewa vizuri. Hakuna mtu mwingine anayeweza kufanya kazi hii vizuri kwenye chama chetu na katika nchi yetu kipindi hiki kama ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Hiyo reli, wale ambao mnatoka mkoa wa Morogoro, wale ambao mnatoka mkoa wa Morogoro, Pokea treni inasimama. Sio kipindi cha huyu jamaa John Pombe Joseph Magufuli. Pale kando kando ya mto Mkondoa kuna milima, ni mwendelezo wa safu hizo za milima ya Uluguru. Mimi nitasema hivi, alichofanya ile milima ikizungumza itasimuliana. Ni mlima ulikuwa unaulizwa unakaa pembeni au tunatoboa? Ah, baba tunatoboa. Kwa milima ile imetobolewa ile, kwa treni haitapita tena mtoni. Pahali palipokuwa na mlima tumetoboa handaki. Kuna mahali kuna mahandaki ya kilomita 5. Treni iko chini ya ardhi. Lakini ninyi mnafahamu itakuwa treni itakayoendeshwa kwa mafuta ya dizeli, lakini wakati huo huo itakuwa ni treni inayoweza kuendeshwa kwa umeme. Sasa pia ni ngumu kulifafanua jambo hili saa hizi likaeleweka vizuri, kwa sababu treni haijafika. Mimi imekuwa maombi yangu kwa Mungu na nimekuwa najaribu kushawishi mara zote ninapopata fursa. Siku safari ya kwanza ya treni itakapofanyika kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, ni vizuri wana CCM wenyewe kwanza wakapanda kuikagua kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, kwa sababu ni wao waliweka kwenye sera, wakaweka kwenye ilani, katikati ya ubishani mkubwa na usio na tija. Na siku hizi chama kuanzia fungu la 177 kwenye ilani tumesema tunaahidi, tunafuatilia utekelezaji wa ahadi tulizotoa. Kipindi hiki jambo lolote likifanyika, CCM iko pale kuhakikisha inalinda maslahi ya umma wa Tanzania kama tulivyoahidi wakati tunaomba dhamana. Awamu hii, muhula wa pili, mpango wetu ni kuanza ujenzi wa reli ya kiwango cha kimataifa kutoka Kigoma Mwanza, waje wakutane Makutopora, na watakuwa wanajenga kutoka kule na tunajenga Makutopora kwenda kule, kama inavyojengwa sasa hivi Makutopora kwenda Morogoro na kutoka Morogoro kuja huku, yaani kote sisi tunapiga kote kote. Hiyo treni kwa hapa Afrika kwanza ndiyo treni ambayo reli yake kwa urefu ndiyo ndefu kuliko eneo jingine lolote kwenye bara hili la Afrika. Iko hapa Tanzania inajengwa. Hizi habari mnazifahamu na mimi nazirudia kuweka msisitizo. Hii reli inajengwa ni standard gauge, yaani maana yake ni reli ya kiwango cha kimataifa, kwamba behewa litakalokuwa linatembea Ujerumani linaweza kutembea pia hapa Tanzania. Injini wanasema locomotive, kichwa cha treni kinachotembea Uholanzi kitaweza kutembea kwenye reli yetu ya hapa Tanzania hii tunayoijenga sasa. Hii ya sasa hivi reli ya kati ni nyembamba sana, huwezi kuleta mabehewa kutoka Canada yakatembea humu kwa sababu magurudumu yake ni mapana kuliko hii ya sasa hivi. Hii tunayojenga ni pana, na sifa yake kubwa kabisa ni stability kwa sababu ni pana, lakini sifa yake kubwa kabisa haina kona kona. Unajua watoto wanafananisha treni na jongoo kwa sababu jongoo anaendaga endaga hivi kama vile hana haraka, umeelewa? Na ndio hii reli yetu ya sasa hivi, treni yake inaenda inakuja kuja kona hivi, na mwendo kasi wake wastani ni kilomita 15 kwa saa.
Ng'ara CCM ng'ara. Ng'ara Tanzania ng'ara. Ujenzi wa hiyo reli ni historia nyingine ndugu John Pombe Joseph Magufuli ameiandika kwenye nchi hii ya Tanzania. Hatujawahi kujenga reli yetu wenyewe, tunaijenga kipindi hiki. Lakini akasema isiishie hapo, iko reli ya sasa hivi ya kati, na yenyewe ameweka fedha nyingi, inafanyiwa maboresho tunavyozungumza, kutoka Dar es Salaam awamu ya kwanza mpaka Isaka inarekebishwa ili gari moshi likimbie kwa wastani wa kilomita 70 kwa saa. Makofi kwa ndugu Magufuli. Lakini hakuishia reli ya kati ya kwenda mpaka Kigoma na kwenda mpaka Mwanza, na hapo katikati Goweko itakata kona itaenda mpaka kwa mkuu wa wilaya ya Mpanda kwenda kuchukua mahindi, inafika kule pia Mpanda. Lakini amekumbuka na tawi la kaskazini, hiyo reli ilishakufa kwa zaidi ya miaka 25 kutoka Ruvu, Bagamoyo, Pangani, Korogwe, halafu inaendelea huko Same mpaka inafika Moshi mjini. Moshi mjini juzi tumemaliza kufanya survey na kukamilisha ujenzi, sasa inafika mpaka Arusha mjini. Gari moshi linakwenda huko linapeleka mizigo na abiria. Mpango wetu wa kati ni hiyo reli kutoka Arusha tunaipeleka itoboe mpaka Musoma, ndio mpango wetu wa kati. Sasa hiyo historia inaandikwa, nitaifafanua baadaye msingi wake ni nini. Jambo lingine, Rais Magufuli ameandika historia, historia kubwa wa watu, bidhaa zao na mizigo kwenye maji. Kabla ya mwaka 2015 katika ziwa Victoria meli zote za serikali zilikuwa zimekufa kimya, zimepaki na hazifanyi safari. Meli moja tu ilikuwa inafanya safari kwenye ziwa Tanganyika na ni meli kongwe, MV Liemba. Kongwe, imetengenezwa mwaka 1913. Ziwa Nyasa hakukuwa na meli. Ndani ya miaka 5 Magufuli kaandika historia kwenye nchi hii. Pale Ziwa Nyasa kashaweka meli kubwa tatu, MV Njombe, MV Ruvuma na Songea 2 nafikiri kama sitakosea, inayobeba watu na mizigo. Ile MV Njombe na MV Ruvuma ni meli za mizigo kwenye Ziwa Nyasa. Kila meli moja inaweza kubeba Ukubwa wake inabeba kichwa cha treni na mabehewa 20 yote kwa wakati mmoja, halafu ndio inaondoka. Lakini sasa tunaanza ukarabati wa MV Liemba. Tunajenga meli mpya kwenye ziwa Tanganyika. Ahadi yetu ya mwanzo ni kujenga meli kubwa itakayokuwa na uwezo wa kubeba watu 600 na mizigo tani 200. Lakini nyinyi ni mashuhuda, kwenye hotuba za ndugu Magufuli mmesikia tutajenga meli kubwa zaidi inayoweza kubeba malori ndani ili itembee kutoka bandari ya Karema mpaka bandari ya Kalemie upande wa Kongo. Mpango wetu, kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa sababu bandari ya Kalemie upande wa Kongo, hilo eneo ndio linaongoza kwa uchimbaji wa dhahabu. Sasa sisi tunataka tufungue masoko ya dhahabu upande huu, ya kuyeyusha dhahabu, ya kupima na kununua. Unajua kule kwa wenzetu hali yao ni Mungu anawasaidia. Kwa hiyo sasa tunataka tuwawekee meli inayokwenda faster, ikapeleke watu wenye pesa zao kama bilionea Laizer, waende kule wakachukue mzigo waulete upande huu wa wilaya ya Tanganyika. Sasa ndugu katibu, wilaya ya Tanganyika itakuwa jirani yako, wewe utakuwa unashuhudia mambo haya kwenye kipindi chako. Mzigo unakuja, tunaupima, tunaununua, unaingiza faida upande wa Tanzania. Anafanya hivyo kama mtu mwenye maono, kwa sababu sasa hivi mizigo inayokwenda Kalemie inatoka Dar es Salaam mpaka Tunduma, Tunduma inaingia Zambia kwa kilomita 700, halafu inaingia huku ndani kilomita 800. Sisi tumewatakia bonge la shortcut. Unatoka hapa kama ni Dodoma hapa unakwenda mpaka Tabora. Tabora ukumbuke itakuwa ni standard gauge. Ukifika Tabora tunashusha mzigo, lakini kama vipi tunaipeleka moja kwa moja mpaka Goweko, inapitiliza mpaka Mpanda kwa reli. Ikifika Mpanda iko pale barabara inayokwenda wilaya ya Tanganyika, ni pafupi zaidi. Hapo tunashusha mzigo. Ile meli yetu kubwa sasa inayopakiza malori inavusha usiku mmoja, masaa 8 wamefika upande wa Kongo, tunaachilia mzigo. Pesa ambayo ilikuwa inapotea kwa malori kupita Rwanda kwenda Kongo, yote ile wajomba, itakuwa inapita humu humu ndani na kufaidisha uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Hayo yote yanafanyika kipindi hiki ambacho ninyi bado vijana. Ziwa Victoria, meli zote zilikuwa zimekufa. Kwenye ilani tuliandika tutajenga meli kubwa itakayobeba watu 1200 na mizigo tani 400. Tunavyozungumza saizi, ujenzi wa meli umefika 40%, na Mungu akipenda, panapo majaliwa, mwezi wa 4 kile chuma tunakiingiza kwenye maji, tunakipiga testi ya mwanzo mwezi wa 4 mwaka kesho. Wakati tunakiingiza kwenye maji, unajua watu wa CCM wanapenda kutoa na ziada kwa watu waliowatendea wema. Sisi tuliahidi meli moja, lakini ndugu Magufuli akasema hapana, watu wa Mwanza, watu wa Geita, watu wa Kagera, watu wa Simiyu, watu wa Shinyanga na watu wa Mara wanastahili zaidi pia. Kwa hiyo ukiacha kujenga meli mpya kubwa, tumekarabati meli ya MV Victoria na jina tukaibadilisha, inaitwa MV New Victoria. Hapa kazi tu. Mwanzoni ile meli ilikuwa ikitoka Mwanza kwenda Bukoba ilikuwa ni safari ya usiku kucha, usiku kucha. Rais Magufuli akaelekeza, weka Kwa nini meli ile itapelekea kura nyingi kwa Chama cha Mapinduzi? Akasema hivi, kujenga meli ile upya ni maendeleo ya vitu. Si mmesikia maneno hayo? Wanasema maendeleo ya vitu. Ile meli sasa hivi inaanza kufanya kazi. Iliposimama, mizigo yote kutoka mkoa wa Kagera inayokuja kwenye soko la Mwanza ilikuja na malori. Nataka ninyi ni wasomi niwafanyie comparative analysis ya kipindi kile hakuna meli na sasa hivi. Wakati meli hakuna, mkulima wa ndizi alikuwa analazimika kusafirisha ndizi kutoka Bukoba mpaka Mwanza kwa malori. Gharama ya kusafirisha ndizi tani moja ilikuwa ni shilingi 120,000. Kusafirisha ndizi tani moja ilikuwa ni shilingi 120,000 kwa malori. Rais Magufuli na mwenyekiti wa CCM ameelekeza ndizi zitakazosafirishwa kutoka Bukoba mpaka Mwanza tani moja itozwe shilingi 27,000. Unaweza ukaelewa tofauti. Mkulima ni yule yule, alitumia shilingi 120,000 na sasa atatumia shilingi 27,000 na shilingi 93,000 ataweka mfukoni, akampatie nguo nzuri mkewe au mumewe, watoto wake wakale vizuri, na ustawi wao utakwenda kuinuka. Shughuli kama hizo na nyenzake nyingi ndio zimewezesha Tanzania kuvuka mapema zaidi kutoka daraja ya chini ya uchumi kwenda uchumi wa kati juzi tarehe 1. Kuishia kwenye meli MV Victoria. MV Victoria haikuwemo humu kwenye ilani. Hii ilani imetekelezwa na ziada. Kwa hiyo kuna sehemu tulikuwa tunatoa zawadi kama mlivyonipa mimi zawadi leo. MV Victoria ni mojawapo ya zawadi tulizozitoa kwa wakazi wanaozunguka ziwa Victoria. Lakini sambamba na MV Victoria ipo MV Butiama ambayo inabeba watu 120 na mizigo tani 100. Lakini Havikuwa na umeme mpaka takwimu za mwezi uliopita. Vijiji ambavyo ndani ya miaka 5 hii kasoro kidogo tumepeleka umeme ni vijiji 9,300, na tumebakisha vijiji 3,000 tu ambavyo tumesema mpaka mwezi wa 3 mwaka kesho, panapo majaliwa, hivyo vijiji 3,000 tumemaliza. Kila kijiji nchi hii kitakuwa na umeme. Uamue mwenyewe usiku kulala umewasha taa au umezima taa, hiyo ni shauri yako, ila sisi umeme tutakuwa tumeufikisha. Kwa umeme kuwapo, kuna stimulate sekta zingine katika nchi yetu ikiwemo kilimo. Hapa Dodoma mnalima zabibu nyingi mno, lakini hatujaweza kuwekeza 100% kwenye viwanda vya kukamua na kupata juisi ya zabibu. Sasa hivi tuna uhakika kiwanda ni umeme. Kwa uchumi wa Dodoma, ukiacha serikali kuhamia hapa, utakwenda kubadilika maradufu. Ndugu zenu wanalima mpunga, mpunga lazima ukobolewe upate mchele. Unahitaji kiwanda kidogo, kinahitaji umeme. Katika kipindi chake hiki viwanda ambavyo vimeanzishwa 8,000. Kwa nini? Umeme upo. Hata chuo kule, maisha ya shule yaende, umeme. Lakini haikuwa kazi rahisi. Kipindi kilichopita chama kilikuwa hiki hiki cha Mapinduzi, lakini kidogo tulikuwa hatujajiweka sawa, na siri yetu sisi kujitizama na kujikosoa na kujirekebisha na kupiga mbio mbele zaidi kama wanavyotaka Watanzania. Tulikuwa tunaagiza umeme kutoka kwenye mitambo inayosukumwa na mafuta mazito, yanaagizwa nje kwa pesa nyingi. Kwa mwaka mmoja bilioni 700 tulikuwa tunanunulia mafuta ya kusukuma mitambo inayozalisha umeme. Alipoingia madarakani akasema hapana, kwanza tukaachana na kuzalisha umeme kwa mitambo ile inayosukuma na mafuta mazito, tukaboresha mtambo wetu wa serikali Kinyerezi, panaitwa Kinyerezi 1, Kinyerezi 2, Kinyerezi 3 na Kinyerezi 4. Pale tumezalisha umeme mwingi na ziada kwa kutumia gesi. Leo hii mahitaji ya umeme leo hii ni megawati 1,500. Uzalishaji wetu leo hii wa umeme ni megawati 1,600. Tuna ziada. Lakini hapo bado hiyo Stigler inakuja, bwawa la Mwalimu Nyerere litakalozalisha zaidi ya megawati 2,115. Lakini hilo bwawa la Mwalimu Nyerere linakuja, bado kuna miradi ambayo itakamilika mwaka 2024 ya kuzalisha umeme kwa kutumia maporomoko ya maji. Miradi karibia 10, kila mmoja megawati 300, 200, 150, 350, 250, 180, 80, hivyo kwa mpaka tunafika 2025. Wako watu walikuwa wanasema, oh, unajua haya mmeingia kwenye middle income economy, ndio, lakini unajua sijui mko lower income nini nini. We vipi? Mbona unanongwa za 2025 Tanzania should have graduated to a middle income status. Ndio tulichosema sisi. Lakini kwa huu mziki tumeupiga kwa miaka 5, kilichokuwa tukifikia 2025 tumekifikia mwaka 2020. Wewe unafikiri kazi ndogo? Sasa mimi naenda kumpelekea salamu ndugu Magufuli kwa haya mlioyafanya na salamu za viongozi hapa kwamba baba, kamatia hapo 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 hapo, hamna kushuka wala kupunguza, ili ikifika 2025 isichukue mwendo mrefu. Hapa napo tuna graduate wajomba, tunakwenda ngazi ya juu zaidi. Na watu wengine wanadhani ni graduation tu. Hapana, tafsiri yake kubwa iliyoandikwa kwenye Dira ya Maendeleo ya Taifa ni kuwainua Watanzania wenzetu zaidi ya 50% kuwatoa kwenye lindi la umaskini, kuishi kwenye maisha yenye staha, yenye utu. Hiyo ndio tafsiri kubwa Benki ya Dunia wameona tumeifikia. Watanzania leo wana uwezo wa kununua na kuuza. Watanzania leo wanaweza kuamua hatima ya maisha yao. Watanzania leo wanakwenda shule watoto wao darasa la kwanza mpaka sekondari bila malipo. Watanzania wa leo watoto chini ya miaka 5 matibabu bure. Watanzania wa leo mama wajawazito matibabu bure. Watanzania wa leo wazee zaidi ya miaka 60 matibabu bure. Watanzania wa leo waliokopo vyuo na vyuo vikuu wanapewa mikopo. Watanzania wa leo vijana na wanawake wanapohitaji uwezeshaji wa kiuchumi wanapewa mikopo isiyokuwa na riba, na unapewa leo unaanza kulipa baada ya miezi 3. Hakuna nchi inatuzunguka hapa ina mpango mzima kama huo. Hizo sababu zimekwenda kushajiisha uchumi jumuishi. Unapojenga vituo vya afya, yuko mtu anaweza asielewe maana yake nini. Kila kituo cha afya kimoja kilivyojengwa kati ya vile 1000 vimejengwa kipindi hiki, vile vipya kabisa 487. Ni vizuri mkafahamu vituo vya afya kutoka uhuru vilikuwa 115. Vituo vya afya vipya ni 487 na vimejengwa ndani ya miaka 3. Sijui kama unanielewa vizuri hapo. Kutoka uhuru tulikuwa tuna hospitali za wilaya 77. Ndani ya miaka miwili Magufuli kajenga hospitali za wilaya 71. Unajua, ndio maana kuna watu wanatamani, kwa nini mzee asiamue tu moja kwa moja tutapiga hatua kubwa? Hapana jamani, hapana. Kuna katiba, iko katiba, na uzuri anayetuongoza kuiheshimu katiba ni yeye mwenyewe ndugu Magufuli, na yeye mwenyewe anatambua saizi anaichapa kazi nzuri ili awapatie urahisi watakaokuja baada yake, na sisi tutamshukuru sana sana sana, na atabaki kwenye historia kama rais wa mwendo kasi aliyetupeleka mpela mpela wa Tanzania tukavuka maendeleo kabla ya wakati. Wewe ulipata kusikia wapi zamani? Haya bwana, ulisikia wapi? CCM oye! Ulisikia wapi? Mtu anakuwa rais wa nchi siku ya kwanza
Singida gari, atakwenda Tabora gari, atakwenda Shinyanga gari, atakwenda Mwanza gari, atakwenda Mtwara gari, atakwenda Lindi gari, atakwenda Ruvuma gari, atakwenda Rukwa gari, atakwenda Tanga gari. Kwa nini? Yule ni mnyenyekevu, anataka apite mnapopita ninyi, kwenye matuta yanayoudhi, na yeye ayapite, ayajue, ayarekebishe.
Lakini ulipata kusikia wapi?
Ilikuwa na ndege moja mbovu. Ni vizuri tukakumbuka, msisahau. Ilikuwa ndege moja ndogo mbovu. Ndani ya miaka 5 kasoro tuna ndege 11, ndege za kati, kubwa za kati na kubwa kabisa. Na isingekuwa korona hii, korona ambayo tushaifanya kitu kibaya hii, ile midege yetu mikubwa inabidi ipaki sasa hivi, lakini tunashukuru Mungu, nchi zimeanza kufungua anga zao. Kuona sisi madreamliner yale yako pale airport ya Dar es Salaam yataanza kwenda China, yataanza kwenda India, yataanza kwenda mashariki ya mbali. Tunatafuta ruti za Uingereza huko, wakapeperushe bendera ya Tanzania na mnyama wetu twiga ambaye anaonyesha utalii na utajiri wa nchi yetu ya Tanzania. Lakini hapa ndani vile vibombardia viko kila pahala, kila utakoenda kuna kabombardia kako hapo, ama kanafika leo asubuhi au kanaondoka jioni. 2015 haikuwepo hata hii moja. Alafu ndege watu huwa wanakopa ndege, huwa watu wanakopa. Kenya wanakopa, South Africa wanakopa, Ethiopia wanakopa. Hapa Rais Magufuli kaweka nidhamu ya pesa na makusanyo ya kodi. Ndege zote 11 tumenunua cash money, hatudaiwi na mtu wala hatuzinguani naye. Ni sawa sana ule mwimbo tunaufanyaga, unalinga unalinga una nini wewe, unaimba watu Zanzibar, umeazima dera, umekopa vikoba. Sisi hatukopi kwa mambo yale ya kawaida. Kama tunakopa, tunakopa jambo la msingi. Imeleta heshima kwa nchi ya Tanzania. Mwaka 2015 sekta ya madini ilikuwa haina mchango wa maana kwenye nchi hii. Pale Mererani pale Rais alikwenda mwaka 2017 akakagua kagua hivi. Unajua hawa wabunge na naibu waziri anamfahamu, maana anafanya kazi chini yake kwenye serikali. Mimi namfahamu kwa sababu ni mwenyekiti wetu na sisi ni sehemu ya wasaidizi wake. Yule ni mtu makini mbaya, anaweza akaja akarekebishia jambo hapa. Alikwenda Mererani akaangalia, akamwambia majeshi, piga ukuta mgodi wote huu. Watu wote wakashtuka, mjomba, ukuta? Piga ukuta mgodi wote huu kilomita zaidi ya 24. Watani wa jadi wapinzani wakaanza maneno, oh, ushaikuona wapi mgodi umepigwa ukuta? Kweli tukigugogugo mzee, inakuwa mtihani kuona. Lakini tulikuwa na imani, tumemwamini, alichofanya kilikuwa sahihi. Mwaka 2015 Tanzanite iliyokuwa inachimbwa Mererani, Tanzanite yote ilikuwa kilogramu 300 tu. Takwimu mpya na kupatieni leo za mwaka 2019 Disemba, Tanzanite iliyochimbwa Mererani kwa mwaka, kumbuka mwanzo ilikuwa kilogramu ngapi? Kilogramu ngapi? 300. Hiyo ni 2015. Baada ya maelekezo ya ukuta kujengwa na kukamilika, ukiwa unaingia tunakumulika na skana, tunakumulika na skana, tunakuona kabisa huyu hana kitu, hata kula ajala vizuri huyu, tunaingia. Na saa ya kutoka tunakutazama vizuri, huyu hata punje ya Tanzanite hana, unatoka. Mwaka 2019 Disemba, Tanzanite iliyochimbwa Mererani ni kilogramu 4,000. Na ndio maana hata huyu Laizer kapata majiwe yake mawili Kila mkoa na wilaya wanakochimba dhahabu kuwe na soko la dhahabu. Hakuna mtu alimuelewa mwanzoni. Mimi nilipata bahati, nimeenda Geita. Geita wanachimba dhahabu, wachimbaji wadogo wadogo. Kwa mwezi walikuwa wanachimba wachimbaji wadogo wadogo dhahabu kilo 20, kilo 20 ya dhahabu ndio wanapata wachimbaji wadogo wadogo, na serikali inajua. Mwezi wa 9 nilikwenda Geita kwenye soko la dhahabu. Mwezi wa 9 mwaka jana, dhahabu iliyochimbwa na wachimbaji wadogo wadogo na serikali ikaona ilikuwa kilogramu 600. 600. Lakini sambamba na hilo, zamani kodi kwenye dhahabu ilikuwa zaidi ya 20%. Yaani kama una dhahabu shilingi 100, shilingi 20 na kitu serikali inachukua. Kwa hiyo watu wakawa wanaona uchungu, akipiga hesabu za kuchimba, apige hesabu za wale waliomchimbia na kila kitu, na kodi asilimia karibia 30, hela inaisha. Rais huyu Magufuli mbunifu akasema, washushieni watu kodi, wengi watalipa kodi kwa hiari. Akatoa kodi kutoka 20% na kitu mpaka 7%. Kwa hakuna mtu anachimba dhahabu hata kwenda kulipa kodi, kwa sababu kiwango ni manageable na kinafanya mtu alipe kodi kwa hiari bila shuruti, kwa sababu kodi inalipwa kwa hiari. Hayo yote yamekusanya fedha nyingi sana. Hiyo fedha ni uchumi, akaipeleka kwenye barabara, akaipeleka kwenye afya. Afya mwaka 2014-15 bajeti ya afya ilikuwa bilioni 30. Bajeti ya afya bilioni 30. Mwaka 2019 20, 18 19 bajeti ya afya ni bilioni 271. Uwekezaji mkubwa kwenye maisha ya watu, uwekezaji mkubwa kwenye maisha ya watu unatafsiri haraka sana uchumi kwenye ustawi wa watu wao, kwenye ustawi wa watu hao. Na hii ndio imepelekea nchi yetu kuvuka mapema zaidi kwenda katika uchumi wa kati kuliko ilivyotarajiwa mwanzo. Uchumi uliotafsiriwa kwenye maisha ya watu wetu, na ndugu Magufuli ameweza na ameweza sana. Zaidi amemtanguliza Mungu mbele. Kila kitu anafanya Rais Magufuli anawaambia mtangulizeni Mungu mbele. Kila kitu anafanya mtangulizeni Mungu mbele. Hata ilipokuja corona hapa, wewe unafikiri kwa nini Sterling bingwa wa corona ni ndugu Magufuli ulimwenguni? Hakuna mtu mwingine mjanja amekuwa icon wa dunia kama ndugu Magufuli. Wakati wa corona yeye ndio alikuwa icon duniani kote. Corona ilipokuja ilikuja kwa kitisho, kwa sababu ilianza kupiga wakubwa. Mtu wa mwanzo anapata corona baada ya Uchina, mke wa waziri mkuu wa Canada kapigwa corona. Corona imeingia ikulu ya Canada. Corona ni kiboko, hatujakaa sawa. Waziri mkuu wa Uingereza corona. Hey, ikulu ya Uingereza corona, hatujakaa vizuri. Kwa mama Angela Merkel Ujerumani corona. Hatujakaa vizuri. Mshauri wa mambo ya afya na corona wa rais wa Marekani akapigwa corona. Mama yangu, hivi wewe ndio nchi ya Malawi au Tanzania mnafanya nini katika mazingira hayo?
Uchaguzi